Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Mark Rutte ametoa wito kwa wanachama wa kambi hiyo ya kijeshi inayoongozwa na Marekani kuwa na mawazo ya wakati wa vita na kuongeza kwa kiasi kikubwa matumizi ya ulinzi, akitaja vitisho vinavyodaiwa kutoka kwa Urusi pamoja na mataifa mengine. Usalama wa siku zijazo wa umoja huu huko hatarini, Rutte alidai katika hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano wa kamati ya kijeshi katika wakuu wa ulinzi huko Brussels siku ya Jumatano. Alizishutumu nchi za Urusi, Uchina, Korea Kaskazini pamoja na Iran kwa kujaribu kudhoofisha demokrasia pamoja na kuondoa uhuru wa mataifa hayo. Ili kuzuia vita, tunahitaji kujiandaa kwa ajili yake. Ni wakati wa kuhamia mawazo ya wakati wa vita, Rutte alisisitiza, akiyataka mataifa hayo ya jumuiya ya kujihami NATO kufadhili uwezo zaidi na ubora wa ulinzi. Rutte alibainisha kuwa wakati wanachama wa jumuiya hiyo ya kujihami NATO wameongeza uwekezaji wa ulinzi na kuimarisha mazoezi ya kijeshi, juhudi hizo hazitoshi kukabiliana na hatari zinazokuja kwao katika miaka 4 hadi 5 ijayo. Rutte pia alitoa kipaumbele kuunga mkono Ukraine kubadilisha mwelekeo wa vita katika utambuzi wa kimya kimya wa mabadiliko ya Kiev kwenye mstari wa mbele wa vita. Moscow imekanusha mara kwa mara madai ya kwamba inawakilisha tishio kwa mataifa yoyote wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO, na badala yake imeishutumu kambi hiyo inayoongozwa na Marekani kwa kuendesha vita vya wakala dhidi ya Urusi na kuingilia eneo lake. Mwezi uliopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba takriban mataifa yote ya NATO kwa sasa yanapigana na Urusi. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha siku ya Jumanne kwamba historia inaonekana kujirudia, akipendekeza kwamba kulikuwa na uwiano wa wazi kati ya makabiliano ya sasa ya Moscow na NATO na majaribio ya Napoleon Bonaparte na Adolf Hitler kutoa Urusi baada ya kutishia makumi ya nchi za Ulaya. Siku ya Jumanne, Rutte alitangaza kwamba NATO itaimarisha uwepo wake katika bahari ya Baltiki, ambalo ni eneo la kimkakati kwa shughuli za jeshi la majini la Urusi pamoja na usafirishaji wa nishati, kwa kuzindua misheni mpya kwa kisingizio cha kulinda miundombinu ya chini ya bahari. Mkuu huyo wa NATO alifichua kwamba uwepo huu utahusisha frigates ambazo ni ndege za doria za baharini na kikundi kidogo cha ndege zisizokuwa na rubani ambazo zinatarajiwa kutoa uchunguzi ulioimarishwa. Tangazo hilo linafuatia tukio lililohusisha meli ya Eagle S iliyosajiliwa katika visiwa vya Cook ambayo inadaiwa iliharibu kebo ya umeme ya Estlink 2 inayounganisha mataifa ya Finland na Estonia mwezi uliopita. Umoja wa Ulaya umeonya kwamba unaweza kuweka vikwazo kwa Moscow juu ya kile mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas ameelezea kama uharibifu wa maksudi wa miundombinu muhimu ya Ulaya kwa kutumia meli za kivuli za meli za mafuta ambayo inadaiwa ni pamoja na meli ya Eagle S. Wakati meli hiyo ya mafuta imezuiliwa na mamlaka ya Ufinlandi, hakuna ushahidi wa kutosha umewasilishwa kuhusu kuhusika kwake katika hujuma hiyo inayodaiwa. Kwa upande wake, Moscow haijatoa maoni yoyote juu ya tukio hilo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaozidi kufukuta huko barani Ulaya.